Karibuni tena katika kipindi chetu cha Wasifu wa Mungu Wetu, kipindi ambacho kinapatikana katika mtandao wa YouTube channel ya Universal Media Tanzania. Mimi ni mchambuzi na msimulizi wako Master Chef Fred Wiso. Tunaichambua Biblia mwanzo mpaka mwisho, Agano la Kale na Agano Jipya, kitabu kwa kitabu, sura kwa sura. Leo tunaenda kuzungumzia sura ya 15 na 16 inamhusu Abraham aliyeteuliwa na Mungu, aliyependwa na Mungu kupindukia, mpaka mimi nimeona wivu, nimetamani, nimemwona wivu Abraham kwa jinsi ambavyo Mungu alimtunuku, alimpenda. Lakini hakumpenda from nowhere. Alimpenda kwa sababu Abraham alishaonyesha toka utoto wake, ujana wake, kumkubali Mungu na kumuishi Mungu. Ndio Mungu akamteua na kumpa mamlaka ya kuwa baba wa mataifa. Leo sasa sitaki kuzungumzia hivi, naomba leo niisome kabisa maneno ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa anamwambia Abrahamu na wanavyobishana. Naomba niisome Biblia leo uelewe vizuri maneno haya, kwa sababu ni mazito na ni maneno ambayo unatakiwa uyaelewe vizuri na uyaamini kwa kiwango kikubwa sana. Baada ya Abrahamu kurudi Kanaani kutoka Misri kule, alikwenda na mke wake Sarai. Bwana akamjia Abrahamu katika njozi akimwambia, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu wangu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Maana Abrahamu alivyokwenda kule Misri, waliporudi sana mke wake Sarai, walipewa pesa, vitu mbalimbali pamoja na wafanyakazi. Na huyu Eliezeri ni mmojawapo wa watumwa ambao walipewa naye, kwa alikuwa anaishi kwenye nyumba yake. Na mke wake Sara alikuwa tasa, alikuwa hazai na tayari wameshakuwa watu wazima. Sasa anamquestion Mungu, Bwana utanipa nini wakati mimi naenda zangu na kufa bila mrithi wa nyumba yangu? Yaani unataka kuniambia kwamba huyu Eliezeri ndo atakuwa nani kweli mrithi wangu? Abrahamu akaendelea kusema zaidi, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani kwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndio atakayekurithi. Mungu akamwahidi kwamba huyu hata kurithi, atampa uzao ambao wake mwenyewe ambao utarithi mali zake pamoja na kila kitu ambacho Mungu amempatia. Basi akamtoa nje Abrahamu akamwambia, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Abrahamu akamwamini Bwana, akamhesabia jambo hili kwa haki, yani akalikubali lile jambo. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana nilikutoa kutoka Uru. Mungu anamwambia Abrahamu, mimi ni Bwana nilikutoa kutoka Uru, nikupe nchi hii ya urithi. Abrahamu akajibu, E Bwana Mungu, nipateje kuamini ya kwamba nitarithi? Umeona maneno hayo? Ndio wakati kwamba ile somo la nyuma, usiwe na hofu na Mungu, kuwa na mapenzi na Mungu. Vitu kama hivi unapewa kama una hofu na mtu, unaambia tu asante, asante, asante bila hata kuquestion. Lakini huyu kwa sababu alikuwa na mapenzi na Mungu, basi anachukua hata ile power ya kumquestion Mungu ili aweze kuelewa vizuri, asiye akawa tu mtu wa kusema ndio, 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 ndio. Ndio maana akamuuliza, E Bwana Mungu, nitapataje kuamini haya kwamba nitarithi? Mungu akamwambia hivi, nipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na mwana njiwa. Abrahamu akampatia wote hao, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzie, ila ndege hakuwapasua. Hata wale ndege aina ya tai walipotoa juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa linakuchwa, usingizi mzito ukamshika Abrahamu, hofu ya giza ikamwingia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, Watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Yaani kwamba uzao wa Abrahamu ambao Mungu atampa hautaishi pale Kanaani, utakwenda kwenye nchi ya ughaibuni ambapo ndio kule Misri, na watawatumikia wa Misri na watateswa sana kwa miaka 400. Hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Mungu anampa Abrahamu maono ya mbeleni hayo, anamwahidi kwamba pamoja kwamba watateseka miaka 400 na wale wa Misri mimi na mimi nitawahukumu, alafu watu wako watatoka na mali nyingi tu, watu wako watatoka na mali nyingi katika nchi ile, na Mungu atawaokoa. Ndio hiyo safari ya jangwani. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Pamoja kwamba Mungu alimpa Abrahamu vitu vyote na kila kitu na nini, lakini alimwambia utakufa uzee mwema usiokuwa na mateso, utaenda kuishi kule kwa baba zako ulikotoka kule, sio ni Uru ni wapi, ambao utazikwa kule katika uzee wako. Pamoja na kwamba mapenzi yote na nini, lakini kifo, kila binadamu ataonja mauti. Ndio muone hapa jinsi Mungu alivyompenda, lakini alikufa. Hata Yesu mwenyewe alivyokuja pale, ingawa alikuwa hai mbinguni, alivyokuja kwa ajili ya kutoa mahubiri ya watu kumjua Mungu, vile vile alikufa vile vile. Hata Mtume Muhammad naye alikufa, na mitume wote na manabii wote walikufa. Ambaye hakufa tujue habari zake ni huyu tulimzungumzia juzi, ambaye ni Melkizedeki kuhani mkuu. Hajulikani alikufa ama alifanya nini, lakini wote walikufa. Na Abrahamu akaambiwa utakufa, na hicho kizazi chako, kizazi cha nne cha kwako kitarudi tena hapa, maana haujautimia uovu wa Waamori bado. Ile eneo ya Kanaani walikuwa wanaishi watu wanaitwa Waamori. Kwa hiyo Mungu akamwambia kile kizazi cha nne cha kwako kile ndio kitarudi tena baadaye hapa Kanaani kuishi, kwa sababu hawa Waamori hawajafanya maovu yoyote bado katika nchi hii. Ndio ile nchi ya ahadi. Walivyotoka pale kwenda Misri kupata mateso, na walivyorudi njiani mpaka safari ya nchi ya ahadi, ndio hii ambayo mtarudi tena baada ya miaka 400, miaka 400. Basi ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuri ya moshi na mwenge ukawaka ulipitia katikati ya vile vipande vya nyama. Basi siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa wa Frati. Mto mkubwa wa Frati ndio ule mto ambao unapita katika bustani ya Eden, ule mto mkubwa ambao tulizungumzia huko nyuma. Kwa hiyo eneo lote lile la Eden Garden yote na nini mpaka Misri huku ndio amesewa atapewa nani? Abraham. Kuanzia Mkeni mpaka Mkenizi, Mkadoni mpaka Mhiti na Mperizi mpaka maeneo mbalimbali amemtajia hayo, amempa, ambayo si hatuwezi kuyajua sababu tena hayapo tena katika historia, lakini alimpa eneo kubwa. Hayo ndio mambo aliyopewa Abraham na Mwenyezi Mungu. Inabidi niyasome. Mzee bala anatoa vitu vyake, nimesoma straight from the Bible. Tuje sura ya 16 sasa. Tunakutana na nani sasa? Na Sara anacheza pati yake, mke wa Abraham. Walivyorudi akaona kwamba mume wake alimfanyia fadhila, wacha mimi nikutoe wewe kule, halafu nibaki na hii ahadi ya Mungu, niwatimizie watu wa Mungu, niokoe watu wengi, na uwe kama ni sadaka kwa ajili ya watu wengi. Lakini Mungu akawanusuru tena, wakarudi pamoja, wakawa mke na mume. Sasa alivyorudi tena hapa, Abrahamu hana mtoto, na kama na mtoto urithi wao nini? Ndio huyo mtumwa kutoka Misri. Akaambia hapana. Kwa hiyo naye nani huyu Sara naye, Sarai naye akajiongeza. Akaambia Abraham, mume wangu, hatuna watoto. Sisi tushakuwa wazee tayari. Hata siku za ule za hedhi za wanawake zimeshakoma. Sasa mimi naona la maana zana mfanyakazi wetu wa usigeli wetu huyu. Huyo Hosgeli jina lake alikuwa anaitwa Hajiri. Walimtoa Misri kama zawadi ya wafanyakazi waliopewa na Farao.
Wakakaa naye pale nyumbani kwao Kanaani. Basi baada ya msichana kupata ujauzito, akaanza kumletea madharau Sara. Sara hazai. Yeye sasa amchukua mume wa Sara, mzee Abraham, akajiona ni super. Akaanza kumnyanyasa yule mama. Yule mama naye hakukubali, akawa mkali. Alipokuwa mkali, yule msichana akatoroka. Sara akamwambia Abraham, mimi nimekupa mfanyakazi awe mke wako kwa ajili ya mtoto na raha zako za kiume umezipata kwa msichana mbichi. Halafu yeye tena anakuja kunidharau mimi. Kama ni ubaya basi utakurudia wewe. Kama nitafanya jambo lolote baya basi Mungu akupe wewe hilo ubaya wangu mimi. Kwa kweli pale ilikuwa inauma roho, na ndivyo inavyokuwa kwa binadamu wengi. Akishapendwa mahali mtu aanza kupandisha mapembe, anajiona kwamba ndo mbabe zaidi. Basi yule msichana Hajiri yule akatoroka akaenda zake. Baadaye akafika njiani katikati, akakuta kuna kisima cha maji, akawa anataka kunywa maji. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Hajiri, unafanya nini hapa? Wewe si unakaa nyumbani kwa Abraham? Akasema ndiyo, Sara ananyanyasa, mke wa Abrahamu ananyanyasa. Akamwambia hapana, wewe unamkosea. Amekupa thawabu kubwa, amekupa thamani kubwa kwenye nyumba yake. Urudi kwa mnyenyekee. Unachofanya ni kiburi, sio kitu kizuri. Rudi. Na mimi nakuahidi kwa jina la Mungu, utazaa mtoto mwanamume ataitwa Ismail. Ishmael lugha ya Kiebrania wakati huo. Na huyo mtoto ndo uzao wa kwanza wa Abraham, na yeye atakuwa na nguvu kubwa mbele ya ndugu zake watakaofuatia, watakaozaliwa, na ndugu zake nao watamheshimu sana, na yeye atakuwa na nguvu juu yao, na uzao utakuwa ni mkubwa katika familia ya Abraham. Kwa hiyo rudi kule ukakae, uyatekeleze hayo anayokuambia. Basi yule mama akarudi. Wakati wa Abrahamu ana miaka 86, mtu mzima kabisa, miaka 86. Basi wakarudi pale, akamwangukia bibie yule Sara, wakakubaliana, wakapatana kwa amani. Baadaye wakaishi vizuri mpaka alivyozaliwa Ishmael. Basi ndugu zangu, tuone mapenzi ya Mungu yalivyokuwa mazuri na ahadi ya Mungu ya milele. Nyinyi ni mavumbi na mavumbini mtarudi. Hizi ngozi hizi tunaita kikipishi, tunaita pesto, ni soil pesto, ni tope la ngozi, tope la ardhi limepachikwa pachikwa huko limekaa. Tutakufa wote. Adam na Hawa walikufa wote, walikufa wote, walikufa. Ambaye hakujulikana kufa, nimesema ni huyo Melkizedeki kuwa ni mkuu, na Yesu ingawa alikufa, lakini aliambiwa utafufuka na alifufuka. Kwa hiyo tujue kwamba duniani hapa ni pampito. Hata Mungu akikupa mamlaka gani, ukawa mfalme wa dunia nzima, rais wa nchi, si nani, heshimu, tumikia nafasi yako uliyopewa na Mungu vizuri, kwa sababu at the end of the day lazima ufe, na ukifa utaenda kutoa kupata hukumu yako ya haki ya peponi au ya jehanamu. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni fundisho kubwa sana. Pamoja na Abrahamu amependwa, yani mpaka mimi roho naona wivu ule mapenzi aliyopewa, natamani ingekuwa mimi. Sababu ameelewa kila kitu vizuri, lakini utakufa, utakwenda ardhini, utafukiwa. Na baada ya ufufuko ndio Mungu atajua nani mwema nani mbaya. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie nafasi hii kubwa sana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Dhambi unazipata kwa binadamu mwenzio, huzipati popote pale. Ukimtendea mwenzako mambo mabaya, ndio unapata dhambi ya kukupeleka kwenye jehanamu. Basi kipindi kijacho tutaona tena agano lingine kubwa ambalo Mungu alifanya na Abraham. Asifiwe Mungu milele. Amen.
Mungu haki yangu uniitikie, uniitikie nikuite.
Nitikie nikuitapo.